Karibu. Habari za leo? Salama kwema? Shikamoo. Marahaba. Karibu. Asante. Nimekuja kumwona Saburi. Saburi yupo ndani, karibu pita.
Za asubuhi mama.
Salama za asubuhi.
Salama tu, shikamoo.
Marahaba za kuamka.
Nimeamka salama. Mama, jana usiku nilikuwa nilisikia dada analalamika sana anaumwa. Kwani kilichokuwa kinamsumbua sana ni nini?
Ni kweli dada yako anaumwa. Hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kabisa kwa ile shida niliyonayo.
Sasa kinachomuuma nini? Homa, kichwa au tumbo limembana?
Hata mimi mwenyewe nashangaa kabisa. Maana naona ghafla hali imebadilika.
Sasa mama ndio anauma, kitu gani kinachomsumbua sasa?
Yaani mwenyewe anavyosema mwili mzima anaumwa. Kondo ninazidi kuchanganyikiwa nifanyaje? Na hali ile mimi sijawahi kumuona hata siku moja. Ndio hapo niliponichanganya.
Basi sawa mama, nisikia. Hapa ngoja tumwangalie jioni atakuwa na hali gani.
Sawa. Mwangalie mwenyewe.
Alafu mimi ngoja ninawe maji hapa niwahi kwenda shamba.
Sawa.
Unajua nini? Yule mwanangu anafurahisha sana.
Yaani mimi kinachonifurahisha ni kuniambia kwamba umeona kabisa tanuri la Fadhili Maoka linaungua moto limepomokea, alafu hujasaidia chochote kile. Yaani mimi umenifurahisha kwa sababu ni mtoto ana roho mbaya yule.
Yaani sio roho mbaya, yule mdhaifu.
Yaani yule ana roho mbaya kama Israeli vile.
Na sasa ikishafika asubuhi akienda kule, yaani sio tena mkaa tena pale, aende kuchukua jivu tu.
Hivyo hapo hapo lazima aone jivu. Lazima aone jivu.
Ehe, alafu mama kuna kitu ndio nimekumbuka. Unajua usiku wa jana kuamkia leo sisi pale nyumbani hatujalala kabisa. Na sio mimi, hususani mama na dada ndo hawajalala kabisa.
Sasa tatizo ni nini?
Tatizo bana dada. Dada jana usiku lilimkamata tumbo. Yaani alibana na tumbo vibaya. Ilipofika asubuhi pale mimi ikabidi nimuulize mama, mama, jana usiku nisikia dada analalamika, kitu gani kilichokuwa kinamuuma? Akaniambia, mwanangu dada yako tumbo. So, ila ameniambia kwa hali ya usiku na leo asubuhi kidogo, leo asubuhi nimeona kama tumbo limefanyaje? Limelegeza. Mimi nikamwambia sawa, kutokana nilikuwa na harakati zangu za shamba, nikasema ngoja niende shamba. Nikirudi tu shamba, nije nyumbani kwako nikueleze. Lakini tena kama unavyofahamu mambo ya kibinadamu haya nikapitiwa. Nimekumbuka hapa saizi, ndio nimeona bora nikupe taarifa.
Lakini hali yake si inaendelea vizuri.
Hali yake kwa jinsi alivyonielezea mama kwamba usiku hali aliyokuwa nayo na leo asubuhi, leo kidogo asubuhi hali yake ilikuwa mzuri kidogo.
Basi tumuombe Mungu amsaidie.
Hamna shida. Si unajua tena wanawake unaweza kuona kwenye mambo yao ya kike ndio tatizo. Lakini da. Afu kumbe mwanangu mtetezi Mwarabu kumbe yule.
Yaani hiyo kitambo.
Alafu mimi kwa sijui, afu mwanangu kahamia Kaunda.
Wewe ndio ulijua hilo. Yaani swala la kuhamia Kaunda kitambo.
Da.
Yaani kitambo.
Au sio? Ila tena unaye mwenye.
Mara nimepokea taarifa hivi punde tu kwamba mchumba wangu Saburi anaumwa, tena anaumwa sana. Sijui nitafanya nini. Hali ya kuwa shughuli ipo hapo jirani wiki inayofuata.
Lakini shemeji, toka mchumba wako aanze kuumwa ushawahi kwenda kumtizama?
Sijaenda kumwangalia. Maana taarifa yenyewe nimeipata hivi leo tu, lakini mategemeo yangu kwamba nikishatoka hapa baadaye niende nikamwangalie.
Lakini shemeji, mimi nachokushauri shemeji yangu, jitahidi uende ukamtizame, kwa sababu yule ni mchumba wako. Haipaswi wewe ukae tu bila kukosa kwenda kumtizama. Na kule isitoshe ushaunganisha tayari udugu. Kwa hiyo inabidi uende tu kamtizame shemeji nani mchumba wako.
Mimi nimekuelewa shemeji, lakini kitu chengine shemeji, kwani mimi na nuksi gani? Kwani ninapopanga jambo langu mimi huaga linafeli? Kwa sababu shughuli ni hapo wiki inayokuja tu, na shida ndio ishakuwa ndio shida hapo hiyo inakuwaje?
Hapana shemeji yangu, usivunjike moyo. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Na Mungu yupo atasaidia. Ila tu nachokusihi usikose kwenda kumtizama mchumba wako. Usivunjike moyo, hiyo ni mipango ya Mungu tu shemeji yangu.
Wewe sina ila roho inauma baby.
Na Mungu yupo atakusaidia. Shida yako hiyo inarudi.
Wewe sina ila roho inauma baby. Wewe sina roho inauma sweet, roho inauma oh. Hey. Oh. Kwa hiyo naamini watu wanasema lisemalo lipo kama alipo lipo njiani linakuja. Siwezi kuamini wengi wao wanasema kuwa babu jinga yamofikiri mali yako inaliwa. Mali yangu inaliwa kweli? Hivi kweli wewe ndugu yangu, ha? Mama Kasimu mke wangu, wewe kufanya mapenzi na ndugu yangu Moses wewe? Lengo lako tumalize wote uko mzima. Lengo lako nini? Unasema lengo lako ukweli unauma, unaondoka. Pumbavu.
Yaani wewe unadiki kusema mimi naweza nikatembea na mdogo wako kweli? Eh? Na ndio maana una akili pombe na wewe na pombe. Wewe una utimamu kweli wewe mwanaume wewe?
Pombe, oh pombe. Kwa hiyo nisisema ukweli kuuza pombe. Wewe tumaliza tuchanganya hapo nisema ukweli.
Tena usinichefue kwa sababu hiyo mipombe yako unafanya kazi ya kunywa kunywa tu afu nimekuchoka na leo utanipa talaka yangu.
Makasimu sio dharau. Hizo dharau Makasimu.
Kinachonishangaza shemeji, Chaka hakutaka kuniambia ukweli juu ya shida ya dada yake. Na ndio maana nimekuja kwako, nikajua kabisa nikifika kwa shemeji yangu ni lazima aniambie ukweli. Na lazima wewe utakuwa unajua shida ya Saburi. Mimi nataka uniambie tu ukweli, Saburi kinachomtatiza ni nini?
Kama ulivyosikia shemeji, ni kweli Saburi anaumwa, tena anaumwa sana, ila shida yenyewe ni aibu.
Tatizo la aibu?
Ndio shemeji.
Sasa ni tatizo lipi la aibu?
Mambo mengine shemeji, tuachane nayo tu.
Hatuwezi tukaachana nayo, kwa sababu mwanadamu anapopatwa maradhi ni lazima jambo liwe hadharani. Na wahenga wanasemaga mficha maradhi kifo humuumbua. Sasa leo tukiendelea kuficha ficha maradhi tukaficha ficha, tutamsaidiaje Saburi?
Shemeji, acha tu nikwambie ukweli. Kama wajua sisi wanawake kwa kila mwezi lazima tuingie katika mzunguko. Lakini cha kushangaza tokea voingia Saburi mpaka hivi sasa ile hali haijakata. Tena endelea kwa kasi sana.
Nataka kusema hali inakuja kwa kasi.
Ndio.
Mimi na mkosi gani? Saburi anaumia.
Anaumia.
Basi sawa shemeji, mimi naenda.
Lakini shemeji, tumuombe Mungu tu Saburi apone. Lakini naomba iwe hii siri, kwa maana familia ilishindwa kusema kwa sababu neno la siri shemeji. Nakuomba shemeji yangu.
Sawa shemeji, usijali kwa hiyo. Tutakuwa pamoja.
Tafanyaje?
Baba Mimi nimekuja kushtakia masuala ya mwanao, nimechoka. Kila siku yeye mtu wa pombe, pombe na yeye. Masuala ya shamba hataki kwenda. Hivi hapa nilipo mimi nikae na Mose, Mose ndo akupanga na mimi. Kila kitu napanga na Mose. Yeye akirudi kazi yake kulewa. Nikisema nimshauri swala la shamba ananipiga. Hapa nilipo kila siku mimi mtu wa kupigwa. Nimechoka baba, kila siku kufanya mimi mwili wangu kama ngoma. Hajui mtoto anasoma yuko vipi, maendeleo yake vipi. Yeye kila siku mtu wa pombe, pombe na yeye. Baba mimi nimeshindwa. Na nilichokuja hapa baba, naomba mwambie mwanao nipe talaka yangu niende kwetu. Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Mama Kasimu, nakuelewa kama umeshindwa, lakini naomba uvumilie kwanza. Hayo mambo ni ya kawaida, hiyo mitihani. Lazima utakuwa unapitia kila mtihani utakuwa unapitia, lakini kwanza ninachokuomba mwanangu, vumilia. Nitamwita mwanangu mimi, nitakuja tuongea tu, atakwisha hayo mama. Sawa mama, umenielewa?
Siwezi baba. Yaani mimi kila siku nikae na Mose shemeji yangu ndo kupanga naye. Wakati yeye ndo mume wangu wa kupanga naye, mimi nikae na Mose, Mose shemeji wangu wa kupanga naye, mimi napanga naye nini? Shamba limejaa majani, nikimwambia kila siku mimi mtu kunipiga ngamu mwili wangu, kila siku mimi mtu kupigwa, mimi sio ngoma baba, siwezi. Siwezi baba.
Mama, unakufika huko mbali sasa. Najua unapata tabu sana mama, lakini kwanza nisikilize mimi. Kitu gani nitachoongea naye mwanangu? Nitamuita, nitaongea naye, hata kuisha. Naomba unisikilize. Nakuomba mama.
Kwa heshima yako baba, nimekuelewa. Sawa, nimekusikia, lakini kana mwanao ongee naye.
Nashukuru kwa hilo, kwa kunielewa.
Sawa baba.